We watu wangu, nakwambia mambo imechemka. Guardian Angel amepeana onyo kubwa kwa Wakenya wote akisema, najua hii matusi itaisha tu siku moja. Kuna wale wataozea jela, kuna wengine watapoteza vidole, kuna wengine watauliwa pia. Yaani itakuwa mambo mengi sana, but lazima itaisha, trust me, itaisha. We? Sasa na yeye Guardian Angel amekuja hapa akapashwa na Wakenya. He? Hapa Wakenya wanamwambia ogopa Wakenya. Huyu anasema he is playing smart. Shosh akikufa anabaki na mali, huoni macho imeanza kuzima. Sasa Guardian Angel anatetea bibi yake vile anakuwa vile, yani wanamtusi huku kwa media. Sasa Wakenya na wao wamerudi tena kwa Guardian Angel kuanza kumtusi. Ngojea usikie ile matusi yenye iko hapa. Aya, I have never believed Guardian Angel is a genuine gospel artist. From these hearings to his attitude of marrying someone very old, something is fishy with him. Does he reflect the glory of Jesus Christ? Comment here and tell me. Haya. Nakwambia comment hapa ni zile moto. Eh? Haya, hakuna kitu kingine, ni wivu tu wako nao. Awachilie mtoto wetu aoe azae ala. Imagine, ebu ona hii comment. Sasa Guardian Angel anaambiwa ati awachiliwe na Esther Musila. Kai. We. Guardian Angel hapa anaambiwa unachungulia uchi ya wazazi utapata laana. Silence is the best teacher. Na ni wasichana hawana wazee ndio wako na wivu. Imagine hakuna hata mwanaume anachokoza huyu Esther, ni ladies tu. Haya, no matter how big a hole is, you will find a man fetching water there. Allah. Where Kenyans men deal with them, sir. It's high time fans were realized thus that these celebrities have their own life. Don't mind them. Silence is the best answer. I thought hawa ni watu wa Mungu, but anyway, how will this bring back my me? Lakini kubali tu we ni mzee. Just that. The truth will set you free na utaacha makasiriko. Jikubali. We? Ai, hadi tumacho tuko na wrinkles. Wewe unachungulianga uchi wa mzazi, walai laana wewe. Lakini huyu akubali tu, she is older. Mother and a son. Mumeamua mpiganiwe mkiongea mnyamazi tena. Mezeni Brufen mtulize hasira. We? Siawache kujibu hivyo tu. Stay where you find peace and love. People should focus on their lives. Huyu mwanamke huwa na matusi. Hatawezana na Wakenya, akubali yale anaambiwa ni mkofu. We? People should learn to leave you alone. Haya. But angenyamaza tu na afanye shughuli yake na aignore hawa majensi. Kama vile Guardian Angel anafanya hivyo, watch, watachoka tu wamwache, but akibishana na wao anawapea kiburi ya kumzoea akiwoyo Kenyans. Kwanza wewe vile ulichungulia uchi ya huyo shosho yake ushalaaniwa already. Sema ni umaskini inatusumbua, uniambie kama kuna siku ushainipata kwa social media nikiomba msaada. We? Ni woga anauzia watu, hebu enda TikTok msikie vile moto umewaka huko.
Mke, oa mke wa rika yako. We? Stress ya utajiri itawaua tu. Chungeni ni Mkamba. Watasema mchana usiku atalala. Bro, si I think umeokoka au Yesu alitusiwa na hadi wenye alilisha, but hakuwahi sema kitu wala kuambia kitu kibaya. Sasa wewe hii uokovu yako ni gani? Sielewi. Mimi huwa nashindwa na watu, kwani huyo mnaita kijana hakuwa anaona huyo mama ama ilikuwa usiku? Huh? Huyu na yeye hapana. Mtu na shosho yake. Wacha vitisho juu uliolewa na Mkamba ama. Kenyans, the only warning they take seriously ni battery low. Heri wewe ulioa mama yako. Kwani umechoka kupiganiwa na wewe unyamaze kimya? Na wenye small girl, big god, sugar daddies pia wanamtusi. Mjukuu wa nyanya yake amekasirika. We, akwambia zile matusi ziko hapa. Hey, we, ati kuoza ni nyinyi shenzi. We, huyu Guardian Angel hajaokoka, ni riziki anatafuta tu. We, aya, kwani kuambiwa yeye ni shosho ni matusi ama? Lakini kutukanwa ni kawaida, na mimi mnipe mbaba sasa. Tutusiwe pia sisi. We, wenye wanatusiana hata hawana life. Kwani wewe uogopi mama yako kukutolea dhuruari? Hauoni hiyo ni laana? Haya, itaisha ndio, hatukatai, but fungua macho uone mbele. Umeoa mumama, sura inakaa socks ya mchawi. Unatuambia nini? Hayo yote ni ya ulimwengu, itaisha tu. We, pia yeye huwa anatusiana ala. Huyu jamaa nilidhani ako side ya Mungu, kumbe ako na the other side. Dunia imeisha. Mtoto kijana amevalia earrings, ameshuka, kuharibu kabisa, ameoa shosho ya mtu. We, akwambia hapa comments, huyo na yeye ni shosho. Naogopa Kenyans kwa online bullying. We, uliimba atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Mbona usiache Bigizee akupiganie? Aya, huyu mama na matusi, hebu nendeni TikTok mjionee vile anapepeta watu matusi huku akiwaita maskini. Tumacho tumechoka, tumechoka, taa ya koroboi mafuta imeisha. Hey, we, utatuua sisi wote. Kijana, focus na mumama wako. Sisi vijana wenzako tunaona uso kwa dem, hatuoni makalio na mapaja. We ulisema ukiwaachia Mungu yao watakuwa yameisha, kumbe ulitudanganya kwa pigana na yeye. We, macho ziko ndani kama ya we, hiyo matusi hata siwezi itamka guys. We, haya, hii ni handwriting ya shosho tunajua. Macho nazo zimekataa, hata kama ni baraka tawe. Acheni vitisho young man na old shosho. Labda wewe guardian ni tasa, uliamua kujificha kwa huyu auntie Ndio waseme alifika menopause, haezi zaa. Si unaona hadi you can't force the camera directly. Huyo anti yako naye anajaribu kusmile ili tuone kaa ni kasichana, lakini nyama nazo zinafunika macho. Achana kutuona kaa hizo sehemu zenu za siri, Mluya mjinga kabisa. Hakuna kitu inaniuma kama kijana mdogo anaoa shosho na mimi nahangaika hapa. Atakupigania tu, siku ikifika utatoka huko, trust me. Huyu Esther Musila ina 50s but so cute, figa yake ukuwa lit. Unless she died, truth will be told. Mna defend mkiattack anyway, watu waongea. Usiape kutesa na kuua watoto wa wenzako, yet wewe mwenyewe hujai experience uchungu wa mwana. Kuwa mzazi kwanza, alafu utajua if haya maneno unaongea ni mepesi kutamka. Umesikia vizuri? Vitisho za mother na son. Kijana yetu woye. Sasa mtaheshimiwa vipi kama wewe mwenyewe unalala na rika la mamako na mumama analala na mtoto rika ya mtoto wake wa nne? Heshima itatoka wapi? Nikishikwa mniletee tundizi please. We mwenyewe huoni shida. Mama ni tusi watu maskini. Mama anatusi watu maskini. Na wewe huoni ile matusi yenye bibi yako anatusi watu. Kijana mzuri unaoa mamako, hauna hata adabu. Kwani haogopi laana kuinua miguu za mamako juu kila siku? Yaani nyinyi hamuogopi hata heish. Nilikuwa napanga kuoa kijana mdogo lakini we sitaki madrama. Kwani kuambiwa ati mtu eti wewe ni mzee ni makosa? Muachane na Esther kabisa. Hii social media mtatusiwa hadi mjitusi wenyewe kama Kasongo. Unajifanya Mkristo huku ukifanya dhambi kubwa sana kuona uchi ya mamako kwenda huko. Unadhani Mungu ni mjinga? Laana kwako. Sawa babu yetu Gen Z, wacha kuongea hivi bana. We ni mtumishi wa Mungu, ukiona mtu anakuongelelea vibaya we unamuombea mazuri. Nyinyi mkitaka poa mtoke online. Mniwekee ile wimbo ya funga mdomo. We? So guys, what do you think? Comments zenu ziko wapi? Sizioni. Ameandika mama yake, yeye tunajua amenyamaza kimya, Mungu atampigania. Hiyo ni macho ama ni dots yawa? Madara. Wataka kuua watu juu ya ukweli. You can kill them but you will never kill the truth. Ukweli utabaki kusemwa. Utaki kuambiwa ukweli kijana? Nimekwama hapo kwa watauliwa. Mbona anatuita maskini na sura kama nyani imezeeka? Guardian anafaa afungwe kukula shosho. Sio poa.
Aiwe kwenda unatubona hiyo na huyo shosho. Angalia vile uko handsome mdogo na yeye ona wrinkles kwa uso kwera. Lakini kusema ukweli hawa watu hawana nyota. Wako na maneno. Saa kama Ruto anatusiwa na yeye president, saa huyo shosho ni nani kwa majensi? Kwani kifo inamuita yeye au? Kijana yetu uliamua kuoa mama yetu tu kweli? If we don't fear the president himself, wewe ndio nani utuuzie uoga? Tunamweka hadi kwa coffin. Kutetea Guardian Angel ni ngumu. Guardian Angel, ambia shosho wako mkunywe Brufen mulale. Juu hii vita bado mimi sijaingia na kitambo unalalamika. We don't want peace, we want problems always. Toka hapa na vitisho zako baridi. Zalisha huyo shosho kwanza. Mkiambiwa ukweli mnaanza kusema vile mtakata watu vidole. Someone defending his shush. Wakiwachokoza rusheni hao mawe, msiwaogope kwani wanataka Esther nyamaze akiumia hii wapashe vilivyo. We, tafuta bibi yako uongelelee yeye na walimwengu. We, my friend nakwambia he, mambo hapa imechacha. By the way, mbona Wakenya wanachukia Esther hivyo? Eh? Na yeye Esther anaharibiwa akienda ku comment back. We? Kai. Hati shosho, wachilia huyo mtoto wa mtu apate mwenzake, apate mtoto, tafuta rika yako mama, kuna wababas bana. Uhu. Ameambiwa na tusi na umenyamaza, ongea. Ameambiwa na tusiwa na umenyamaza, ongea. Vitisho baridi, yaani moto wa karatasi. But Angel ni kirembo. Tafuta msichana akuzalie na uache ujinga mjamaa. Kuona uchi ya mamako ni dhambi mbele za Mungu. We! Huyu alirogwa, tusimlaumu, utaona aje, utaonja shosho. Wewe ushalaaniwa kuona uchi, mtu mzima rika ya mamako. Haki wa Kenya mtakufa pressure juu ya maisha ya Esther, please. Forgive this lady, God had a reason. Wakenya hawaogopi vitisho. Wacha kutishia watu na huyo shosho. We? The truth is your wife is older than you. Trust me please. Esther ndio analeta shida. Angejua angenyamazia hii story. Advise your wife ajifunze kunyamaza na akae mbali na social media ili muwe na amani kwa hiyo kitu munaita ndoa. Yaani Guardian Angel anatuuzia uoga hivi. Niko na Brufen moja, maybe nimpee ameze tu juu. Well, so guys, what do you think about it? Ma comments hapa ni mingi. Eh? Comments hapa ni mingi. Atiambieni bibi yake awache kubishana na watu comment section na watachoka tu. Bibi ako na mdomo kama mimi maskini. Matusi yenye huwa wanakutusi yataisha.
Jela unakaa bure, hakuna kulipa rent, unakula chakula cha bure, choo ni bure, huko maisha ni vulai. Gen Z wako na uchungu juu Guardian Angel hakuwaoa. Heri angeficha huyo. Mi ile kitu yenye naweza sema manzi, silence is the best teacher. Eh? So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Bye bye.